Iliyoje shekhe! Mwadhini anatuita anatuambia hayya ala sala, unaacha jambo lako muhimu, unachukua udhu haraka msikitini. Lau malezi haya Tanzania ingekuwa Waislamu wa Tanzania wamejifunza tendo la kuswali mwanzo wa wakati, wakafaidika na tabia ya kukeep time, leo hii serikali isingekuwa na haja ya seminar elekezi, seminar maelekezo, au kusingekuwa na hali ya kuwafuatilia wafanyakazi kwenye maofisi yao. Ingekuwa Waislamu makubaliano yao walioajiriwa ima katika sekta binafsi au walioajiriwa na taifa, ingekuwa makubaliano saa 1 kamili mfanyakazi yupo saa 1 kamili, saa 10, saa 9 ndiyo mwisho wa tisa ndiyo mwisho wa kazi. Lau tukizilea roho zetu, moja ya faida itakayofaidika nchi leo hii hapa Tanzania ni kupatikana wachapakazi ambao wamejifunza, wameathirika na kuswali mwanzo wa wakati, hawahitaji kusimamiwa, kwa sababu wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tazkiyatun nafs, jambo la kwanza, jambo la kuchunga muda. Mambo haya kama yapo leo Ulaya na Marekani ni mambo yaliyochukuliwa ndani ya vitabu vya Waislamu. Yuko mmoja katika ndugu zetu amewahi kusoma kwa mmoja katika mashehe zetu wakubwa miaka 3. Anasema ya kwamba darsa yao mwalimu alikuwa akiwasomesha saa 2 kamili, akiwasomesha usulul fiqhi pamoja na fiqhi saa 2 kamili. Anasema ndani ya miaka 3 shekhe huyu hajawahi kufika darasani saa 2 kamili, hajawahi. Siku zote alifika darasani saa 2 kasoro dakika 10. Na siku ilipofika saa 2 na dakika 5 hajafika, siku hiyo ni mgonjwa anaumwa, wanafunzi ondokeni. Naomba salawatu kwa hongera ya shekhe huyu, kwa sababu amefundisha kivitendo kwamba nchi za magharibi zinavyochunga jambo la kukeep time na kuchunga muda na ahadi na makubaliano, hili asili yake limetokea kwa Waislamu.